Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Watukufu wa Islam, tukiendelea na darsa yetu ambayo tumeizungumzia kuhusiana na masala ya kuomba msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, tukaeleza na tukafikia mahala tukasema kwamba swala hii, ibada ya swala ni miongoni mwa vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka tuvitumie katika kuomba msaada kwake. Na ndio maana akasema wastainu bisabri waswala wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in. Mwisho wa aya Mungu akafunga akasema wa innaha, na hakika hiyo swala. Baadhi ya wanachuoni wakasema wa innaha, na hakika hiyo swala na subra, yote mambo mawili baadhi ya wanachuoni wakayaingiza yote. Lakabiratun, ni mambo ambayo ni makubwa mno, illa ala alkhashi'in, isipokuwa wale wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu. Au ni mambo mazito. Swala ni ibada mzito, sio kwamba kila mtu anaweza kuifanya tu, bali ni yule mtu ambaye amejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtaka mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuomba msaada kupitia ibada ya swala, pale alipomwambia ndani ya Qur'an katika Suratul Muzammil, ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila, ewe uliojifunika maguo simama usiku japo kidogo, isipokuwa muda mdogo tu ndo unajipumzisha, muda mwingi utumie usiku kwa ajili ya ibada. Tuangalie ndugu zangu Waislamu, hapa inaonesha kwamba swala ni jambo kubwa mno, na ndio maana imepokelewa hadithi huyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha hazabahu amrun farudduhu ila swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake linapompata jambo la huzuni, jambo zito katika maisha, amepatwa na mashaka, amepatwa na matatizo, haraka bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakimbilia katika swala. Je, sisi ndugu zangu ni Waislamu tunayafanya haya? Yanapotufika mitihani tunakimbilia kuswali, kumuomba Mungu? Kwa sababu ukiachia sala za faradhi, tunatakiwa katika kuomba msaada kwa Mwenyezi Mungu tukithirishe mno kwa kuswali sana sala za sunna, na ndivyo alivyokuwa Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahabi wake.